Pengine taarifa hii itawashusha presha mashabiki wa Yanga Sports Club wanaoianza wiki ya kwanza ndani ya Juni mara baada ya kubainika kuwa lile dili la kipa namba 1 wa timu hiyo Djigui Diarra anayetakiwa na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini limeota mbawa baada ya kuondolewa rasmi katika hesabu za mabosi. Kaizer Chiefs ilikuwa na hesabu za kumsajili Diarra baada ya makocha wa timu hiyo wakiongozwa na Nasreddine Nabi kuhitaji kipa mpya wa boli ili timu hiyo ianze kutengeneza mashambulizi kuanzia nyuma. Katika mapendekezo ya benchi hilo la ufundi, jina la Djigui Diarra lilikuwamo, akibebwa na kumbukumbu ya kufanya kazi na Nabi aliyemsajili Yanga wakati akiifundisha timu hiyo na kufika nao fainali ya kombe la shirikisho Afrika ilipopoteza kwa kanuni ya faida ya bao la ugenini dhidi ya USM Alger ya kule nchini Algeria. Hata hivyo, taarifa za uhakika kutoka ndani ya klabu hiyo ni kwamba mabosi wa Kaizer Chiefs wameliondoa jina la Diarra baada ya kupata uhakika wa muda uliosalia wa mkataba alionao na wanajangwani.